Kuhakikisha wanaochochea vita vya kikabila eneo la Sondu wamekamatwa na kuhukumiwa kwa kosa la mauaji. Kauli ya rais inajiri siku moja baada ya upinzani kukashifu serikali kwa kile walichodai ni utepetevu katika kushughulikia suala la utovu wa usalama eneo la Sondu. Rais alizungumza katika kaunti ya Kisumu wakati wa kuzindua miradi mbalimbali.
Siku moja tu baada ya upinzani kukashifu serikali kwa kutowajibika baada ya mauaji ya kiholela eneo la Sondu, leo Rais William Ruto akiwa mjini Kisumu amevunja kimya chake.
Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani.
Kiongozi wa taifa amemwamrisha waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuwakamata wachochezi wa vita vya kikabila eneo hilo na mkono wa sheria uchukue mkondo wake mara moja.
Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki vile tumewakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtema kuni. Hatutaki, sikizeni, hatutaki mambo ya ujinga ya ukabila. Sisi tunaishi Kenya moja, na serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya. Mimi nataka niwahakikishie, na tayari tumeweka mpango kamili, na nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela, kwa sababu kuua mwananchi mwenzako ni mambo ambayo haikubaliki. Wanaweza kwenda hiyo safari ya tatu ile ya kwenda huko, lakini watapitia kotini kwanza, si namna hiyo?
Kauli ya rais inajiri saa chache baada ya waziri Kindiki kuchapisha kwenye mtandao wa kijamii kuwa serikali imewatuma maafisa spesheli kuongoza operesheni ya kurejesha hali ya utulivu eneo la Sondu.